Good News Church, Good News Mission Church. Hallelujah. Yesu asifiwe. Bwana, nashukuru sina dhambi. Yesu alizichukua zote. Na nimekuwa nikihubiri injili kama hii. Unajua wakati tunahubiri mara nyingi sana tulijiona kama tuko wachache. Sasa siku moja nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Pastor Mtitu. Aliniunganisha kwenye grupu la bishops. Sasa mara ya kwanza nikasikia injili watu wanahubiri. Unajua masikio ya mtu aliyehesabiwa haki kuna namna anataka awe anasikia. Sasa kwa bahati mbaya hivyo vitu tunataka kusikia sio vingi. Yaani sio watu wengi wanasema hivyo. Watu wengi wanahubiri vitu ambavyo hatutaki kusikia. Yaani mimi peke mimi kama mimi kuna vitu vingi natamani nisivisikie, lakini sasa ndio vipo tumeshaaminishwa kwamba ndio Kristo na ndo utakatifu. Umeona bwana. Kwa nashukuru Mungu, wakati nikiwa kwenye lile grupu niliona watu wanafanya discussion mle chini, na mimi nikawa najibujibu kidogo. Bahati nzuri mama wa Neema akawa ameniona, akanialika kanisani. Siku nyingi sana nilitamani kuwepo hapa ila sikupata hiyo neema. Ila leo nikasema ngoja niende nikawasikia hawa ndugu zake na Yesu. Nimebarikiwa sana sana tena sana kuliko vile ambavyo nilitarajia kubarikiwa. Na nimeona vitu vya tofauti sana. Bwana asifiwe. Cha kwanza tu nilivyoona kwamba Roho Mtakatifu alimchukua mtu ambaye alikuwa chinja chinja na mshikaji mwingine, akaamua kuwatumia hao ndio wawe nini? Ndio wao watumishi wa Bwana. Sasa nikitafakari na maisha yangu, mimi pia ni kama tu jamaa fulani ambaye hafai. Yaani nikisema sifai kwa maana kwamba kwa zile nani za wanadamu wakijaribu tu kunihesabu kwamba nafaa kuwa mtumishi wa Bwana, kiukweli hata tu 5% naweza nikakosa. Yaani zile kura hata watu watano tu kunipigia kwamba Bwana wewe unafaa, nakosa. Lakini kwa bahati nzuri mwenyewe sasa yule mwenyewe baba mwenyewe mwenye dunia yake kasema wewe unafaa. Sasa wewe ukikataa ukubali, hiyo hailetei tatizo. Ngoja nimalize kusema hivi. Yesu alimaliza dhambi. Haijalishi wewe unakubali ama unakataa, kwamba unasema zipo hazipo, haitabadilisha kwamba Yesu hajamaliza. Yaani wewe ukubali, ukatae, ufanye, yani fanya ufanyavyo, lakini ndo kashamaliza. Sasa mimi ndo nimeshaamini hivyo. Barikiwe sana mama.
Karibu, nimefurahi sana kukuona. Nilikuwa na chat chat naye, lakini leo naona umefika. Wewe ni baraka sana. Lakini pia nitoe tu nafasi ya upendeleo kwa Dr. Sharon na kaka wa Angel. Dakika moja moja tu mtusalimie, nimemisi sana sauti zenu. Karibu sana. Yaani hizo ni nafasi za upendeleo.